Tutaifanyia kazi. Na ni jambo gumu sana kumobilize mtu mwenye mahitaji maalum kuweza kujenga banda lake, akatoa magogo kule mlimani akayaleta hapa kwa gharama zake. Inaonyesha moyo kwamba huyu anahitaji kufanya hiki kitu. Wakiha ni wa kisasa kwa sababu tuna madume ya kisasa, si ndio? Ambayo utakabidhi dume moja kwa wanufaika, na tukitoka hapo tutaenda pale kwenye shamba darasa la viazi, utatusaidia kuweka jiwe la msingi kwenye kiazi kile ili kiweze kuwa na afya njema, si ndio? Kama unavyoona tuna madume ya kisasa ambayo tunataka kukrosi na hawa kwetu wa Kiha ili baadaye tupate kupata mbuzi wa nyama. Kwa mila na desturi Waha hawanyagi maziwa ya mbuzi, ila kwa sababu ya kupata nyama ndo tunataka kufanya crossing ya mbuzi wa kisasa, ambapo hawa madume ni mbegu kutoka South Africa na ni cross breed na mbuzi wa Kitanzania ambao wanapatikana Tariri Morogoro, ambao baada ya hapo tunatamani kuwa na madume ya kisasa ambayo tunaweza tukaendeleza kwa vikundi vingine. Hata wa wengine ambao wanataka kupata mbegu atakuwa anakuja kwa kikundi husika, anachangia asilimia kidogo inaingia kwenye mfuko wa kikundi kwa ajili ya kupata mbegu wa kisasa. Nafikiri na wewe unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Boa na Gogo. Gogo ni wa Dodoma, Boa ni wa South Africa. Pembe tu. Shika pembe, sogeza hapo kwa mgeni rasmi kabisa.
Wana kikundi na wakabidhi huyu mbuzi kwa niaba ya mbuzi wengine, dume la kisasa kabisa kwa ajili ya kikundi chenu ili iweze kuendeleza na kupata tija kubwa katika kikundi chenu. Mungu awabariki sana.
Amina. Vigeregere.
Watu
Watu.
Tuletee mbuzi mmoja wa jike. Leta ile Patrick. Sogea hivi mzee, sogea.
Wana kikundi, baada ya kuwakabidhi ile dume, sasa na wakabidhi na mbuzi jike ili waendelee kuzaliana sasa ili wawe wengi. Na nategemea kabisa nitakapokuja nikute mbuzi wamekuwa wengi. Sasa Mungu awabariki sana na muendelee kuwatunza vizuri ili walete tija katika maendeleo yetu endelevu. Asanteni sana.
Amen.
Kiukweli kiutaalamu kwenye hawa mbuzi inastahili wafuate taratibu za tiba ili wakue kiafya. Na ili wakue kiafya tuna mtaalamu wetu hapa. Wale vikundi watakaopewa hawa mbuzi watamtumia yule mtaalamu yuko hapa kwa ajili ya ushauri pamoja na tiba ili hawa mbuzi wakue kwa afya na waweze kuzalisha vizuri ili baadaye tuweze kupata mbuzi wengi na huu mradi uwe na tija kwa vikundi ambavyo viko hapa.
Steward Giteranya Mbugoho, mimi ni mnufaika wa mradi huu wa mbuzi. Kwanza kabisa ni washukuru uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana pamoja na msafara wako kwa ujumla, wataalamu mbalimbali, maafisa wetu wa mifugo na kilimo. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Tunaomba mkae pamoja nasi ili kusudi endapo tutakapokuwa tuna shida, tukitoa taarifa kwenu msikawie kuja kuliona tatizo ambalo litakalokuwa limetukabili kwa ajili ya mradi huu wa mifugo.
Nashukuru kwa bikorwa byanyu byiko mwaduhaye, twabikoze namwe mwatuleze. Ibyo byose ndashukuru mushimira Imana. Amina.
Amen.
Enoki Daniel Funke ni afisa mifugo wa kata ya Bugaga, na hapa tuko kwenye eneo la uzinduzi wa mradi wa ufugaji wa mbuzi kwa vikundi vya watu wenye mahitaji maalum.
Hapa kijiji cha Nkundusi kama kwenye pilot area. Hakuna utofauti kwa sababu kama unavyoona kuna madume haya bora, haya madume bora yana sifa za kwamba unapokuwa umechanganya na hizi zilizozoeleka za kawaida za asili, ni kwamba wale watoto wanaopatikana wanakuwa na sifa za ukubwa, wanakuwa na miili mikubwa. Kama unavyoona hawa majike ni wadogo wadogo, lakini hawa madume ni wakubwa. Kwa hiyo hata watoto wao watakaopatikana kwenye vizazi watakuwa ni wana miili mikubwa. Kwa hiyo hata utoaji wa mazao au bidhaa zitokanazo na hao mbuzi watakuwa ni wakubwa.
Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyokuwa tumekueleza kule juu, baada ya lile ilikuwa ni shamba darasa la mbuzi. Sasa hili ndio litakuwa ni shamba darasa la viazi ambalo jumla ni heka 8. Ambalo jumla ni heka 8. Kwa kila kikundi kitakuwa na heka moja. Kama unavyoona hii ni eneo moja tu la kikundi kimoja. Kwa hiyo jumla tutakuwa na heka 8 kama nilivyosema. Kiukweli tushukuru uongozi wa shule ya msingi Nkundusi, wao wameamua kutoa hili eneo ambalo halitumiki, lakini wakasema ni vizuri tulipe kwa hawa vikundi kwa ajili ya kilimo cha viazi lishe. Na imani kama afisa kilimo wa wilaya alivyosema ni kwamba hiki kitakuwa ni sehemu ya watu wote kuja kuchukua mbegu hapa, lakini mtu anayechukua mbegu lazima alipe, kwa sababu hizi mbegu tumezigharamikia kwa gharama kubwa.
Kwa afya yetu. Iwe tija kwa afya ya wananchi na watu wote. Wana kikundi safi! Wana kikundi safi! Viazi lishe safi! Ndugu wana kikundi, leo tumezindua upandaji wa viazi lishe tukiwa na imani kwamba hivi viazi lishe vitaota na vitaleta tija kwenye maendeleo yetu na pamoja na miili yetu sisi wenyewe binafsi. Kwa hiyo ninachowasihi sana ni kuendelea kuvihudumia hivi viazi, kuhakikisha kwamba vinaota vizuri na vinaleta tija ile ambayo tulikusudia. Leo tarehe 14 mwezi wa 4 2022 nimekuja kijiji cha Nkundusi kwa ajili ya kukabidhi miradi ya mbuzi ambao wamenunuliwa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum ili waweze kuwakwamua kutoka, ili waweze kupata kipato cha kuwawezesha katika maisha yao. Lakini ya pili, nimekuja kuzindua upandaji wa viazi lishe kwenye shamba darasa ambao litawasaidia pia hao watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kukula, lakini pia kwa ajili ya kupata kipato ili waweze kutekeleza kuendeleza na shughuli zao za kimaendeleo. Wanufaikaji ni mtambuka, ni swala ni kubwa. Tunategemea kwamba hapa ndiyo chanzo, tumeanza tu kama pointi, tumewashia moto hapa, lakini tunategemea moto utakuwa unaendelea sehemu katika wilaya nzima. Kwa hiyo wanufaikaji pamoja na hawa ambao tutaanza kunufaika sasa hivi, lakini kwa kupitia wanufaikaji, kadri uzalishaji wa mbuzi pamoja na uzalishaji wa viazi utakavyokuwa unaendelea, na ndivyo tutakuwa tunapata watu wengine kwa eneo lingine. Kwa hiyo tunategemea unufaikaji utakuwa ni mkubwa kwenye kata zingine zitakavyokuwa zinafuata kadri ya nafasi itakapokuwa inapatikana.
Awali ya yote ninapenda kufurahi na kuungana nanyi na hasa hasa mkuu wa wilaya na wananchi wa Nkundusi kwa shughuli hii ambayo imefanyika, na zaidi sana niwashukuru wadau ambao wameweza kuwawezesha DRS kufanikisha mradi huu. Hii ni sehemu tu ya shughuli ambazo Umoja wa Mataifa ukishirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya mataifa mbalimbali, mabalozi mbalimbali, na hasa nipende kutambua ubalozi wa Marekani ambao umewasaidia DRS kuweza kuwafadhili katika mradi huu. Na mradi huu kama alivyosema mkuu, ni mradi wa msingi sana kwa ajili ya afya ya watu wenye mahitaji maalum ambao sisi kama UNHCR pia tunalenga sio tu kambini bali pia hata upande wa wenyeji ambao ndio wenyeji ambao wamewapokea wakimbizi ambao sisi tuna jukumu la kuwatunza. Kwa hiyo niombe niungane na mkuu wa wilaya pia kuomba sana wana vikundi ambao wamepata nafasi hii kuweza kuitumia hii fursa Vema na zaidi kuambukiza ile elimu ambayo watakuwa wameipata katika mradi huu ili iweze kusambaa maeneo mengi na basi kama Kigoma ifaidike pia kwa ujumla.
Nitoe tu wito au rai, sisi kama HelpAge, kama shirika au washikadau mojawapo ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, lakini pia na washikadau mbalimbali ikiwemo DRS kwa wazee, lakini pia kwa jamii kiujumla. Miradi pindi tunapopata fursa ya kupata miradi kama hii, kupata ni kitu kimoja, lakini kuiendeleza ni kitu cha pili na ndio kitu cha msingi sana. Nafikiri awali Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndugu Isaac Mwakisu amezungumza kwamba furaha yake sio tu kuja leo na kuungana na sisi hapa, lakini furaha yake ni kuona miradi hii inaendelea. Kwa hiyo nitoe tu wasaha wangu kwa wakazi wa Nkundusi, lakini pia na wanufaika wengine maeneo mengine kwamba pindi tunapopata miradi kama hii, basi tuungane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kuona ni namna gani Watanzania wote kwa ujumla wanaweza kunufaika au kufaidika na miradi hii.
Naitwa Pastor Philip Lazaro Kigwinya. Nipo hapa kwa niaba ya Baba Askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, Kanisa Anglikana. Kwa ajili ya wahitaji, kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu ambaye amegawa vipawa mbalimbali kwa watu wake duniani, lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali mashirika kufanya kazi na hasa kazi za misaada kwa wananchi wa jamii ya Watanzania. Na kwa wilaya yetu ya Kasulu vijijini, mimi nishukuru pia mradi huu kwa ajili ya kutufikia sisi na hasa wananchi wa kata hii ya Bugaga, kijiji cha Nkundusi leo. Sasa wanufaika, cha kwanza ninachoweza kusema, moja ni uaminifu. Siku zote mwanadamu akiwa mwaminifu, jambo lile liko mbele yake litafanikiwa. Lakini asipokuwa mwaminifu, maana hata bidii ya kutunza haitakuwepo. Kwa ninachoweza kuwaasa, moja ni uaminifu, lakini cha pili utunzaji.
Katika kata yetu ya Bugaga tuna vijiji viwili, kijiji cha Bugaga na kijiji cha Nkundusi. Awali ya yote kwanza nipende kushukuru shirika la DRS Tanzania kwa kuweza kutuona na kuanza nasi kijiji cha Nkundusi katika halmashauri yetu. Tumekuwa ni watu wenye bahati. Lakini vile vile nipende kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mgeni rasmi kwa kuweza kuja kujumuika nasi kwa siku ya leo. Kiukweli ni heshima ya kipekee. Awali ya yote tuniseme kwamba mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya kata yangu. Hivyo nitashusha moja kwa moja mamlaka kwenye upande wa kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unapatikana kupitia serikali za vijiji. Hususani kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji nitaipa mamlaka kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba hapa ulinzi unapatikana, hivyo kutokutokea uharibifu wa aina yoyote.
Tunahakikisha kabisa yani kilimo hiki tutakiendeleza, hata ufugaji tutakapo, yani tutashirikiana sana tulivyokubaliana na kikundi hiki tukakiendeleza. Ndio maana tutashirikiana wote kwa pamoja ili tupate kushinda na kuendeleza mradi huu ili tupate wanufaika wengine kupitia sisi.
Kuna utofauti mkubwa kati ya viazi lishe na viazi hivi vya kawaida ambavyo watu wengi wamevizoea. Kwanza hivi viazi lishe kwa sehemu kubwa sana huwa vinakuwa na vitamini A ukilinganisha na vile viazi vya kawaida ambavyo watu wengi wamevizoea. Lakini pia kwa kutumia viazi lishe hivi huwa vinawafanya watu hasa wazee kuwa na nguvu, lakini pia kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuona. Kwa sehemu kubwa sana kama mtaalamu wa kilimo nashauri kwamba watu wengi sana watumie viazi lishe kuliko hivi viazi ambavyo mara nyingi sana tumevizoea.
Ombi langu kwa wahitaji wanufaika wa mradi huu ni kuendelea kushikilia kwa maana ya utunzaji wa mifugo iliyopewa ya mbuzi na viazi lishe walivyogawiwa, kwa sababu katika kuboresha maisha huwezi kuboresha maisha bila kuwa na chakula. Kwa hiyo ninafikiri kwamba hii imeanza kama ni sehemu ya kupata chakula ambacho ni lishe bora, ila kitaenda zaidi mbele kwa ajili ya kuwasaidia kuongeza kipato chao, ambapo wakiuza mbuzi naona uhitaji wa nyama ni mkubwa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa njema kupitia huu mradi kuwasaidia wao kwa ajili ya kiafya, ila pia na kuongeza kipato katika familia zao.
Tunazindua ule mradi wa mbuzi na viazi lishe katika kijiji cha Nkundusi kwa ajili ya walengwa wa watu wenye mahitaji maalum. Nichukue nafasi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru ubalozi wa Marekani ambao umeona ni vyema kuweza kusaidia hawa watu kupitia mradi wa kilimo na ufugaji wa mbuzi. Nawashukuru sana na sana, na naomba wasikate tamaa kuendelea kutusaidia. Hata pia namshukuru mgeni rasmi ambaye mkuu wa wilaya wetu ambaye amekuungana na sisi katika uzinduzi wa mradi huu, na pia kushukuru wanajamii wa Nkundusi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa vijiji, afisa kilimo wa kata, diwani wa kata, na pia watu kutoka halmashauri ya wilaya Kasulu na wana vikundi kwa ujumla. Niwashukuru sana, wameonyesha moyo mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la siku ya leo la ku hand over huu mradi kwao.